Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
One time power.
Power.
Asante sana. Mr. Speaker, nataka kwanza mimi nataka ni announce. Mr. Speaker, watu wameishi kuniuliza kazi. Na mimi kuna vacancy iko pale Busia County. Kuna kazi na advertise iko next year pale Busia County. Kuanzia MCA, MP, Women Rep, Governor. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka nianze na huyu one term governor ambaye anaenda one term, Daktari Paul Otuoma Ifumbure. Otuoma, wewe ni one term. Mr. Speaker, I'm even shocked. Wakati watu wana launch lami, gavana wetu ameita media na yeye mwenyewe wana launch barabara ya matope, tractor imelima. Mr. Speaker, nimeshtuka sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, gavana wetu ametumia 3 million kwenda China kuona the way China wana collect rain water. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Busia County inanuka. Mr. Speaker, hospitali zetu zinakera. Mr. Speaker, hadi mochari hatuna. Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu Daktari Paul Otuoma, wewe ni one term. Tumechoka na wewe Daktari Paul Otuoma. Tulikuchagua kwa maana tulikupenda, tulijua wewe ndio mtu ambaye unakuja kuokoa kaunti yetu ya Busia. Tulimkataa Ojaamong tukakuweka wewe kwa sababu tulijua wewe ndio utakuja kutuokoa sisi kama watu wa Busia. Mr. Speaker, huyu Daktari Paul Otuoma saizi ameenda muungana tena na Ojaamong. Ati Ojaamong anakuja kuwa seneta pale Busia. Hiyo ufala na umataka hatutaki huko Busia, kumbafu zenyu. Mr. Speaker, nikikuja kwa MP. Mr. Speaker, MP wetu ni MP ambaye anaitwa Oyula. Mr. Speaker, huyu mzee ni mzee ambaye tulimpenda, tulimdhamini sana. Amekaa term tatu, anataka term nyingine ya nne, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu mzee tumeona amechoka. Mr. Speaker, wacha kwanza niwapee hadithi kidogo. Huyu mzee amekaa term tatu, lakini constituency yake hakuna stima. Huyu mzee, Mr. Speaker, even a sub county cannot produce a B+ na iko na national schools. Huyu mtu in a whole sub county ako na hospitali moja, haina madawa, haina madaktari. Oyula, wewe ni notam.
Hey.
Mr. Speaker, huyu mtu ameshindwa kutengeneza hadi drainage peke yake kwa Butula town, town ndogo, Mr. Speaker. Huyu mtu constituency yake iko na lami ya 13 kilometers from Bumala to Ogalo, Mr. Speaker. Wewe Oyula, wewe ni notam. Mr. Speaker, nataka nikuje kwa MCA. MCA pale Marachi Central anaitwa Shadrack Masinde. Mr. Speaker, tangu nichague MCA wangu, Mr. Speaker, ukweli wa Mungu sijai muona.
Order, order, order. Order, order, order members. Order members. Ni vizuri ukipiga siasa at least usiwe unapiga siasa ya uongo sana, kwa sababu Mr. Members of Parliament mwenzangu huyu anaongea mahali mimi pia natoka,
Angalia kamera.
na kidogo mimi naweza sema kuna yale ambayo anaongea ya uongo ambayo order, order kidogo, order, kwa sababu mimi kama speaker natoka Butula na kusikia mwenzangu akisema ya kwamba ati kuna shule ziko Butula na hata hazitoi B+, kwanza amesema Butula, hiyo ni uongo.
Kama gani? Kama gani? National.
Ukienda National Butula, Butula National School ambayo ni Butula School ina produce watoto wa A minor, waliproduciwa karibu watoto 12. Haya, ukienda hospitali ambayo umetaja Butula hakuna hospitali, I think wewe unajua Hunyangu na Hunyangu iko within Butula. Unajua Bumala B, Bumala B iko Butula. So kuna ile pia hatuwezi kubali utudanganye sana.
Asante sana Mr.
Wewe endelea.
Speaker. Sasa Mr. Speaker, before niendelee, wacha nijibu speaker ambayo ni member of the floor, wacha nimjibu Mr. Speaker. Mr. Speaker, tuko na hospitali ambayo kubwa Butula Sub County inaitwa Unyangu Sub County Hospital, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wakati naongea saizi Mr. Speaker, unaweza confirm upigie mtu simu Mr. Speaker. Hata Panadol peke yake shilingi 10 huwezi pata kwa ile hospitali Mr. Speaker. Cartels wa daktari Mr. Speaker wameweka mafamasi nje ya hospitali. Wanakulia wagonjwa Mr. Speaker. SHA pale hakuna Mr. Speaker. Ndio SHA ifanye pale, tuko na hospitali moja ambayo inaitwa Esikoma Sub County Hospital ambayo ni private Mr. Speaker. Mr. Speaker, National Government Hospital haitusaidii pale Mr. Speaker.
Mr. Speaker, last exam, Mr. Speaker, Butula Sub County iliperform poorly, Mr. Speaker.
Yes.
Tuko na shule mbili pale Bughalarire School na Butula School, Mr.
Asante. Ukweli.
Speaker. Number 1 anapata B+, Mr. Speaker. Shule ambayo ilikuwa inatoa ma A minus 15, 20, Mr. Speaker. Hao watu wote ni nobody. Mr. Speaker, nilikuwa nakuja kwa MCA. Tangu mimi nichague MCA wangu, Mr. Speaker, sijaimuona. Nilisikia kazi yake ni kuitisha ati anakuja kutembelea wanafunzi kwa shule, atakuja kuempower kwa mashule. Akishafika pale, ile kazi ambayo anafanyia wanafunzi ndio dance. Wakidance anaangalia mafurumbanya wasichana. Wasichana tingia sana, atanabaya info. Wewe Shadrack Masinde, wewe ni one term.
Kweli.
Wewe you must go. Na mimi saizi, Mr. Speaker, mimi nataka niambie watu wa Marachi Central, kama unajua uko na agenda, uko na sera, you have the goodwill to the people of Marachi Central, kuja pale na manifesto yako, utakupea kura.
Yes. Asante. Yes.
Mr. Speaker, sisi kama wakaji wa Marachi Central tumeamua hata Shadrack Masinde ukisimama na umbwa ni afadhali tupe umbwa kama hatujakupea. Shadrack Masinde, wewe ni one term. Mr. Speaker, nikikuja hapa juu, Mr. Speaker, nikikuja hapa juu, huyu mtu alituahidi mambo matatu. Mambo matatu ambayo mtu alituahidi ametufanyia. Watu wamekufa, amesafirisha watu, wengine wamehama Kenya, Mr. Speaker. Sisi tunataka tulete kiongozi ambaye atajua maslahi ya Wakenya, kiongozi ambaye atatengeneza uchumi ya Wanakenya, kiongozi ambaye atatuletea security, kiongozi ambaye atanyonga cartels. Mr. Speaker, mimi nakuambia nikiwa hapa Bunge la Mwananchi Embakasi chapter, yule kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye tumeaminia, yule kiongozi ambaye anaweza kuwa hii Kenya, Mr. Speaker, is none other than Patrick Osoi akishikana na Fred Okengo Matiang'i, akishikana na Edwin Sifuna, mkuje mkoe Kenya, Mr. Speaker. Patrick Osoi, Fred Matiang'i na Edwin Sifuna, nyinyi ni viongozi ambao tumeona mko na goodwill kwa Kenya, Mr. Speaker. Na nikimalizia, Mr. Speaker, nataka niambie Sifuna. Sifuna, tumeona rally imekuwa pale Homa Bay, Mr. Speaker. Umeona marafiki zako badala wa kuendorse kama presidential candidate wanaendorse ule mtu amefanya kazi miaka 40 akatujengea jela, yule Kalonzo Musyoka.
Kweli, asante.
Unatembea na watu ambao wanaendorse Kalonzo Musyoka.
Tell him. Yes.
Kalonzo Musyoka, umekuwa kwa serikali miaka 40.
Miaka 50.
You did us nothing.
Hawa watu hawapendi Sifuna.
Wewe ni nobody. Wewe ni quarter term.
Hawa watu hawapendi Sifuna.
Sifuna, rudi nyumbani, ushikane na vijana wenzako kama wakina Patrick Osoi na Fred Okengo Matiang'i, mpeleke hii Kenya mbele.
Orengo pendi Sifuna. Mbunge wa Embakasi East hapendi Sifuna. Wanatumia kama daraja.
Na hao viongozi wote, nyinyi wote ni no term. Patrick Osoi, wewe tunakupea Matiang'i na Edwin Sifuna, muungane pamoja, tuongeshe Kenya yetu mbele. Asante sana.